Gor Mahia, after parting ways with coach Sinisa Mihic, now the big question is, who is going to be their next coach at the club? Kumbuka sasa hivi Zedekiah Zico Otieno sawia na yule naibu wake mwingine ambaye anajulikana kama Michael Nam, they are currently their interim coaches at their club. Gor Mahia initially, tukizungumzia masuala ya ni nani ambaye atakuwa anachukua viatu vya mkufunzi huyu Mihic ambaye ameondoka. Kumbuka Gor Mahia initially na kilabu kama ya FC Leopard, they have not been friends of local best coaches. Kila wakati wamekuwa wanatafuta wakufunzi kule nje. So ukiangalia Gor Mahia msimu huu ulipokuwa unaanza, yule mkufunzi ambaye alikuwa pale alikuwa mkufunzi kutoka Brazil ambaye alikuwa anafahamika kama Leonardo Neiva. Leonardo Neiva baada ya kuhudumu aliweza kuondoka kwenye klabu ya Kogalo na Kogalo akaweza kumleta Sinisa Mihic. Kwa hivyo Sinisa Mihic, kuna wakufunzi tofauti tofauti ambao Gor Mahia ikianza kutafuta nani ambaye atakuwa anakuwa mkufunzi wao mpya. Huenda bado Ambrose Rachier ambaye ndiyo chairman wa klabu ya Gor Mahia, macho yake yatazidi kuangazia nje. Lakini licha kuwa na yule mkufunzi ambaye ni msaidizi anajulikana kama Zedekiah Zico Otieno. Kumbuka Zedekiah Zico Otieno akikuja Gor Mahia alitoka kukua ama alikuwa anahudumu kama mkufunzi kwenye klabu ya KCB baada ya kandarasi yake kutamatika pale. Na Gor Mahia huenda mara hii iwapo watakuwa wanaangalia local best coaches, kuna mkufunzi kama Sammy Omollo Pamzo ambaye amewahi kuhudumu kama pale hivyo kama naibu wa mkufunzi na pia akaweza kuwa kama interim coach na sasa hivi ndiye mkufunzi wa timu ya Posta Rangers. Kwa hivyo Gor Mahia kila ambacho iwapo watakuwa wanaangalia local best coach humu nchini Kenya, watakuwa wanaangalia labda huyu kocha ambaye anakuja kwenye klabu ya Gor Mahia anaelewa maswala ya timu yetu ya Gor Mahia, uzoefu wake ni upi? Na nikizungumzia hiyo, huenda pia watakuwa wanaangalia their former players. Ukiangalia mkufunzi kama Zedekiah Zico Otieno amewahi kuhudumu kama mchezaji pale ndani ya Gor Mahia na ana historia nzuri kama mchezaji wa timu ya Gor Mahia. Na pia kuna awali mkufunzi wa KCB utamuita Patrick Odhiambo Patu, pia naye amewahi kuhudumu pale kama msaidizi mkufunzi kwenye klabu ya Gor Mahia na pia naye ana historia nzuri kwenye klabu hii ya Gor Mahia. Kuna majina makubwa makubwa tofauti tofauti, ukimzungumzia Zedekiah Zico Otieno ambaye sasa hivi ndio interim coach, kuna yule Sammy Omollo Pamzo ambaye ndiye mkufunzi wa timu wa Posta Rangers, kuna Patrick Odhiambo Pato mwenyewe. Iwapo Gor Mahia watakuwa wanaangazia local best coach, kwanza watakuwa wanaangalia huyu mkufunzi ana historia ipi na klabu yetu, aidha kama mchezaji ama kama kocha msaidizi ama nini. Lakini siku zote tumeona Gor Mahia wakienda kuwachukua wakufunzi nje. Swali ni je, watakuwa wanafuata kile ambacho FC Leopard imefanya kwa siku za hivi karibuni? Maanake ukiangalia FC Leopard tangia yule mkufunzi Trucha aondoke kwenye klabu, wameweza kusalia na mkufunzi Fred Ambani ambaye ameweza kuongoza kwa mechi kadhaa. Sasa hivi msimu ukienda kutamatika, yeye ndio bado mkufunzi wa timu ya FC Leopard. Je, Gor Mahia pia wanataka kufuata mfumo huo, kuchukua kocha wa nyumbani kuhudumu kama mkufunzi wa timu yao ya Kogalo? Fika hapa kwenye comment section yetu utuambie wewe ungependa nani awe mkufunzi mpya wa timu ya Gor Mahia. Nita Mbunya Kingsley Brand na hii ni Pulse Sports Kenya.